Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana.
Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku.
We have the money, we are so rich. Tumekalia uchumi wetu. We nenda pale Mwadui ukawaangalie Wasukuma maisha yao walionayo. Wao wanakalia mavi ya ng'ombe, wenzao wanakalia almasi. Umaskini mkubwa, maji hawana, nini hawana, madawa hamna, watu wanasomba. Na tunawasindikiza kwa majeshi yetu. Ndio maana ndugu zangu najitahidi kuyaeleza haya ili Watanzania wajue. Angalau hata siku moja mtakuwa mnazungumza kwamba kuna mmoja alisema, na awamu ya tano tumejitolea kusema, na mwenye kusikia na asikie. Kwa hiyo tunapojaribu kufanya haya yote, tunafanya kwa manufaa ya Watanzania wote. Hakuna mtu anayetupenda hawa wanaochukua mali hizi. Wanatupuuza. Tunataka tuwaonyeshe sisi sio wa kupuuzwa.
Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa. Waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hiyo. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bwana tufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapo anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatupinga.
Mwezi Julai 2017 tulipitisha sheria na tulisign under certificate of urgency, kwa sababu tuliona tukichelewa tutachelewa sana. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge walilielewa na wakapitisha, na tumeanza kutumia hizi sheria kulinda hizo rasilimali zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, katika kuchukua hatua hizi ni dhahiri kuwa wapo watu walioathirika na kuumia, na wapo wengine wameumia kweli kweli, na natambua kuwa wapo watu wanaolalamika. Kama kweli tunahitaji maendeleo, maendeleo hayaji kirahisi. Maendeleo sio lele mama. Upo usemo wa Kiingereza unaosema no pain no gain. Wengine wanasema no sweat no sweat.
Lakini niseme tu kuwa watu wengi wanaolalamika hivi sasa ni wale waliokuwa wakinufaika na mfumo uliokuwepo wa zamani. Huwezi kutegemea mmiliki wa benki aliyokuwa ananufaika kwa kufanya biashara na serikali afurahie hatua zinazochukuliwa sasa hivi, kwa sababu mabenki nayo walikuwa watu wakilipwa mishahara au fedha za maendeleo zinatakiwa kwenda wilaya fulani, mkubwa aliyeko wizarani anazichukua anaziweka kwenye fixed deposit account, zinakaa kwa miezi 6, zinacheleweshwa kwenda kule, anapewa interest ya 4%. Halafu baadaye serikali inapokosa hela inakwenda inakopa tena hizo fedha kwa interest ya 26%. Kwa hiyo serikali imekuwa na madeni, mabenki yamekuwa yakinemeka. Ndio mchezo umekuwa ukifanywa. Nimesema heri ikishatoka kule BOT moja kwa moja iende inakotakiwa kwenda kule kwenye halmashauri. Hakuna mtu hapa wa kushikashika, unaishikashika ni yako. Iache iende huko inakotakiwa. Na ndiyo maana fedha za elimu tunazipeleka moja kwa moja, wala hatuzipeleki mikoani, kwa sababu napo wapo wanaochambua chambua, wala hatuzipeleki wilayani, zinaenda moja kwa moja kwa mwalimu mkuu kwenye akaunti yake. Kwa hiyo tunataka kama ni pesa inaenda kwenye halmashauri, iende kwenye halmashauri. Kama inaenda mkoani, iende mkoani. Pasitokee mtu wa kuchezea hela ambazo sio zake, atapata tamaa. Na hao waliokuwa wanazichezea hizo fedha ndio walikuwa wakifanya mchezo na mabenki. Na ndio maana tuna mabenki zaidi ya 50 na kitu, 54. Yote yamekuwa yakifanya biashara na serikali kupitia treasury bills. Hayakopeshi watu wa kawaida wakajenge nyumba au wakafanye kilimo. Tumekuwa na mabenki yanayofanya biashara na serikali. Nikasema serikali yangu si ya kufanya biashara na mabenki. Tumekuwa na benki hapa ya kitapeli ya ajabu, makao makuu yake yako Dar es Salaam, lakini fedha zilizowekwa hapa Tanzania ni 5%. Fedha zingine zote ziko kwenye mabenki mengine visiwa vya Cyprus kule. Lakini imeandikwa kwenye registration kwamba headquarter iko Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa inafanya money laundering, ikafungiwa kule Marekani. Ndipo na hapa napo ndio wakachukua hatua ya kufungia. Lakini imekaa hapa kwa miaka mingi. Wataalamu tulikuwa nao wa BOT hawakuweza kucheki haya mambo. Wewe utakuwa na benki ambayo makao makuu yako Tanzania, fedha zilizoweka hazizidi 5%. Ni makao makuu gani? Najaribu kuwaeleza haya, wanaoguswa na haya hawawezi wakafurahi, kwa sababu ninawaaibisha, na mimi nataka niwaaibishe kwa sababu nilichaguliwa kuwaaibisha wale ambao walikuwa wamezoea kuiba hela. Hii ni fact, na ndiyo maana tumesema no way. Najaribu kuwaeleza hii ndugu zangu ili mjue picture ya serikali yetu na madudu yaliyokuwa yakifanywa ndani ya serikali. Palikuwa na benki moja hapa ya serikali ilipata hasara kwa negative 6, ikaongezewa hela, ikapata negative 11, ikaongezewa hela, sasa hivi na negative 22. Manager yupo, wafanyakazi wapo, gavana wa benki yupo, waziri wa fedha yupo, katibu wa fedha yupo. Ndio uozo wa nchi hii. Tumeifunga, tumesema lazima iwekwe usimamizi maalum, lakini huko ndiko fedha zimekuwa zikivushiwa huko. Hii ndiyo Tanzania. Ukizungumza hivi, wale waliokuwa wanasimamia hiyo benki hawawezi wakanipenda, na mimi sitaki wanipende, mradi napendwa na Watanzania. Sikuja kuuza sura, nilipendwa na mke wangu anatosha. Sihitaji kupendwa. Watanzania walinipenda wakaniamini, ni lazima nikafanye kazi ya Watanzania. Arati oye!
Arati oye! Jamani ndugu zangu, natumia muda wenu kwa kutosha eh? Nisije nikawa ninawaboa tu hapa. Ndugu zangu, kwa mfano mtu aliyekuwa akilipwa mishahara hewa na posho za watumishi hewa hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Zile bilioni 381 zilikuwa zinaenda kwa watu, hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Na ndio hao utawakuta wanapiga kelele, maisha magumu. Sasa kama mshahara mnapata, maisha magumu yako wapi wewe? Na tunatoa wakati. Maana yake palikuwa na kitu fulani kilichokuwa kimefichika. Hela zimepotea mfukoni. Maana yake alikuwa amezoea kupewa hela za bure za namna hii. Kwani nani hajui? Hapa Dar es Salaam, mstahiki Meya, unafahamu apartment zilikuwa zimepangishwa nyingi tu, sasa zimeshuka bei. Zimeshuka bei. Vijana wenye hela za ovyo ovyo, ulikuwa unakuta mtu ana washikaji hata 10, hana tatizo kwa sababu fedha sanayo ya kuwatunza. Ni ukweli, nani hajui? Palikuwa na viti vya kulipiwa. Anasema hiki kiti changu kwenye baa hakuna mtu kukaa, kinalipiwa au milioni moja moja kila mwezi. Watu walikuwa wanafanya kufuru. Sasa wa namna hiyo akikosa hela hizi lazima atasema hela zimepotea. Lazima. Huwezi ukategemea mtu aliyekuwa amezoea kusafiri nje kila wiki afurahie hatua tunazozichukua. Watu walikuwa wanapishana, wanabadilishana nguo na mabegi airport. Nawaambia ukweli ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Watu walifikia kwenye bodi fulani, ninyi kule hamjui kule, huku mimi najua. Wanaamua kwenda kufanya board meeting, hawakai Tanzania, wanaenda Dubai. Wapo na machifu executive wa namna hiyo wapo, na wakishaenda kule, ile board member wale wanakuja wanakaa, wanampandisha mshahara kwa mwezi mpaka milioni 40. Mshahara wangu mimi ni milioni 9. Naeleza ukweli. Nikasema hizi lazima tuzikate. Wao wamesomaje hawa? Anayetaka kufanya kazi afanye, na ambaye hataki aondoke. Tumezikata mwisho 15 milioni. Akiona hawezi aondoke. Wako wangapi hapa wa kufanya kazi hizo? Wengi tu, na wako committed. Issue si kuwa profesa, issue ni commitment ya moyo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo hao usitegemee watafurahi. Mtu aliyepata ajira kwa kutumia cheti feki alichokinunua Kariakoo hawezi akafurahia kufukuzwa. Kwa hiyo mimi najua watu 12,000 niliowafukuza wenye vyeti feki hawawezi wakafurahi. Na hao ndio wataposti kwenye mitandao, watazungumza kila kitu, lakini ni 12,000 tu. Kwa hiyo wanapotukana mimi najua hawa ni wale 12,000. Tanzania ina watu 52 milioni. Kwa hiyo wakitukana hao wala I just enjoy, kwa sababu wala hawatupi shida. Na wala ukweli ndugu zangu, wala sishtushwi sana na malalamiko yanayotolewa na baadhi ya watu. Natambua ukimtumbua mtu jipu ni lazima atalalamika, lakini likipona baadaye anaweza akafurahia. Kwa hiyo kelele hizi zinazopigwa ni za watumbuliwa majipu.
ambazo kwa hakika kabisa naweza kusema sio zinaungwa mkono na wananchi, bali wananchi wanawapuuza kwa sababu walichoka kuibiwa hela zao. Ukiangalia kwa mfano kwenye ukaguzi uliofanyika hivi karibuni, nataka niwaeleze, na bahati nzuri wakurugenzi mko hapa, kwenye halmashauri 140 zilizokaguliwa kwenye pembejeo, fedha ambazo zimekutwa ambazo zimesuplaiwa pembejeo hewa zina thamani ya bilioni 57.9. Nafahamu wengi wa wakurugenzi ni wapya, lakini pamefanyika huo mchezo paka Chato kwetu. Chato alikula bilioni 1.5 na watu walikuwa wanawaandikisha tu, hata waliofariki. Kuna mwenyekiti wa wilaya ameshafariki zaidi ya miaka 10, aliandikwa amechukua pembejeo, wanaita vocha, si ndio? Mama yangu wameshachukua wakamwandika. Mama yangu hata kutembea anatembelea na fimbo, hata amepewa ya ajili ya kulima. Walipomuuliza akasema, na watumaga wajukuu wangu kwenda kununulia vocha pale. Walipomuuliza ulichukua vocha ya pembejeo? Nilimtumaga watoto wangu wananunulia ka vocha, alafu napiga ninabipu. Yeye anafikiri ni vocha ya simu, kumbe wenzako ni vocha ya pesa. Bilioni 57.963. Nimeshawaambia Wizara ya Fedha wapeleke hizi takwimu TAKUKURU ili wakachunguze vizuri. Kwa hiyo niwaombe wakurugenzi, kama una halmashauri yako kuna watu walifanya fanya huko nyuma, wewe jisafishe, usiwafiche fiche, watakuletea matatizo. Kila mmoja abebe msalaba wake. Wapo wamehusika tu watu wengine tu, wengine watendaji serikalini, lakini hata kwenye kaya maskini TASAF tunakopa pesa za kutosha kwa ajili ya kusaidia kaya maskini. Kuna kaya maskini hewa 57,000. Mengine ni aibu kuyazungumza. Mtu anaandika kaya zake hewa ambazo hazipo, ambazo zile fedha zingeenda kusaidia Watanzania maskini, wakina mama wajane, yatima, wanajiandikia. Wanafunzi hewa, tulipoanza kupeleka hizi fedha, wanafunzi hewa wako 65,000 kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Mikopo hewa ya wanafunzi wa chuo kikuu wako 8,500. Hii ndiyo Tanzania. Sasa mjiweke ninyi kwenye picha hiyo, muwe ndiyo mimi. Umelikuta ni Tanzania liko hivyo. Kila mahali unapogusa kuna uozo, mngefanyaje? Ningekuwa Muhehe ningejinyonga nikasema swera. Lakini ubaya mimi sio Muhehe. Angekuwa makamu mwenyekiti hapa angesema swera akanajinyonga kamba. Na ndiyo maana tumesema lazima angalau tupunguze huu uozo. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wenye viti, mstahiki meya, mamea, wakurugenzi, hebu twende pamoja katika vita hii, mkasafishe huko mnakokwenda. Na mimi ninavyowaona ninyi, asilimia kubwa ni wapiganaji kwa ajili ya taifa hili.
Ni lazima taifa hili tulibadilishe. Taifa hili ni letu, tumepewa na Mungu. Tunapozungumza sio kwamba tunapiga kelele, tumeyaona. Na sisi wenzenu yanatupa uchungu. Ninaomba uchungu huo mnaoupata, tunaoupata sisi, na ninyi muupate na wananchi waupate kwa ajili ya kutengeneza nchi mpya. Kwa sasa hivi katika hatua hizi tu ndogo ambazo tumeanza kuchukua, uchumi wa nchi yetu unakwenda. Katika Afrika, Tanzania ni ya pili au ya tatu katika uchumi wake unavyokuwa. Na tukifikia target vizuri, tukafikia kwenye 7.4 kama ile anticipation inayotolewa na kimataifa, tunaweza tukawa wanne duniani kwa uchumi kukua, tukitanguliwa na Ethiopia ambao uchumi wake unakuwa kwa 8.3. Sisi tuko ranked pamoja na India, uchumi wetu unakuwa by 7.2 kwa mwaka huu kama tutaenda vizuri. Kwa sasa hivi uko kwenye rate ya 7 mpaka 7.1. Tuko kwenye traka ya kweli. Inflation sisi imeshuka kutoka kwenye digit ya juu mpaka sasa hivi inflation iko kwenye 5%. Sasa kama wako wachumi wazuri katika nchi hii, wao wanatumiaga indicator zipi? Unaweza kukuta mtu mwingine anabwabwaja tu. Hizi ndizo indicator za kimataifa. Tulipoingia madarakani, we were the second, tulikuwa kwenye tano bora. Cote d'Ivoire ndiyo ilikuwa inaongoza. Sasa wanaotuzidi ni Ethiopia tu 8.3. Inflation is just 5. Katika nchi zote zinazotuzunguka haipo nchi yenye inflation ya 5%. Lakini ni kweli ukibana kitu, ukitaka kufanikiwa lazima patakuwepo wengine wanaminywa kidogo. Kwani Ethiopia inayoongoza kwa 8.3, hamuwaoni wa Ethiopia wengine wanatoroka huko? Wengine wanaingia kwenye magari yenye kubeba vitunguu, wamekuwa vitunguu. Wapo. Kwa hiyo hii haizuii watu wengine kulalamika, na hasa ambao walikuwa wamezoea kupata hela za bure bure. Hela za bure hazitatoka. Huu ni ukweli, ni lazima ufanye kazi. Na hiyo ndio direction tunayotaka kuipeleka nchi yetu. Nchi hii ilikuwa ndio eneo la madawa ya kulevya. Watoto wetu tunaowazaa kila siku namkuta anatoa kamasi. Watoto wao wanao supply hawa madawa, watoto wao hawatoi kamasi. Dar es Salaam kila siku ulikuwa unaenda watu unakuta wanatoa kamasi, lakini wanaohusika ni watu wakubwa tunao. Tukasema hakuna cha mkubwa, lazima tumwashike. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipojaribu kuzungumza kidogo, vita ikawa kubwa kwake. Hajasoma, hajafanya nini. Mimi hata hajui, lakini mradi anashika madawa ya kulevya, huyo ni msomi mzuri. Kwani wenye viti mlioko hapa wote mmesoma? Kwani halmashauri haziendi vizuri? Kwani hamkupata matokeo mazuri kwenye ripoti ya Control and Auditor General? Kwa sababu hata wasomi wengine wametuangusha. Kinachohitajika ni uzalendo na kuipenda Tanzania. Na huo ndio moyo tunaoutaka kujenga kwa Watanzania, uzalendo. Kwa hiyo tumeendelea kuwashughulikia na tunawashika kweli. Na tumeshawaambia wakishikwa kule, na narudia, ukishikwa una madawa ya kulevya, sheria za kule kule zitumike. Kama China wananyonga, wakunyonge huko huko.
Kwa sababu wakiwaleta huku mimi naogopa kunyonga. Lakini ukishikwa huko ukanyongwa, thank you. Sheria za kule kule zikatumike tena haraka haraka, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa Watanzania. Madawa ya kulevya zamani tulikuwa tunayasikia mjini tu, siku hizi mpaka vijijini wapo wavuta madawa. Palikuwepo mtu mkubwa hapa, mfanyabiashara ametetewa kweli, nikasema huyu shika, peleka, tumemsafirisha kule Marekani akashughulikiwe huko, akimaliza kule kushughulikiwa, na kule kuna adhabu za kunyonga. Kuna mambo ya ajabu. Sasa ukiwagusa hawa waliokuwa wanapata fedha kwa madawa ya kulevya, usitegemee kama watakupenda. Na mimi sitaki wanipende. Lakini vijana tutakao kuwa tumewaokoa tangu tutangaze hii vita ni wengi, watajibu siku moja kwa ajili ya faida ya Tanzania. Tanzania ilikuwa inaenda kubaya. Arati oye!